Ni wakati mwingine tuko kwenye kanisa la baba yetu kipenzi, Askofu Mkuu baba yetu Mwaisabila. Nafikiri ni wazee miongoni mwa baba zetu wa kiimani kwenye mkoa wa Mbeya. Unapozungumza misuli ya watumishi wengi mkoa wa Mbeya, huwezi kuacha kumtaja baba Mwaisabila. Nimefika hapa, nimekutana na mama, tumeona tuzungumze kidogo kuelekea kongamano la kitaifa kwa ajili ya kuombea taifa, lakini pia kuliombea kanisa la Tanzania kurejea kwenye nafasi yake kama mwili wa Kristo.
Amen.
Mama, karibu, ningependa kukufahamu.
Kwa majina yangu naitwa Sara Mpola Sheyo. Ni mwenyeji wa kanisa hili chini ya baba yangu Askofu Asumwisye Mwaisabila.
Ndio mama, unaonaje kongamano hili lilolenga mwili wa Kristo, lakini likilenga kuiombea taifa, mipaka yake na mambo yote yaliyoko kwenye hili taifa, lakini kubwa kuliombea kanisa la Tanzania kwa maana ya mwili wa Kristo?
Kwa kweli nimeona yani ni ufunuo wa ajabu, ni ufunuo mkubwa kabisa. Ni Mungu ameona iwe hivyo kwa sababu kanisa kwa sasa linaelekea haliko vizuri, mambo yamekuwa ni mengi, lakini likipatikana waombaji ndipo kanisa litasimama, litatulia na makusudi ya Mungu yatasimama. Kwa hiyo mimi naona kongamano litakuwa ni zuri, litakuwa la baraka kabisa na watu watakaa sehemu nzuri salama kabisa.
Nashukuru. Kongamano ni la siku moja, lakini kabla ya kongamano tutatanguliwa na semina ya neno la Mungu. Una nini la kuambia watu wengine juu ya semina kwa ajili ya kuwaandaa hao waombaji, kutengeneza mioyo ya watu kuelekea kwenye siku ya tarehe 14? Na tukienda kwenye, labda nijue hilo kabla ya kuendelea na hili lingine,
Hiyo
maandalizi ya hiyo semina, mama, unawaambia nini watu wengine?
maandalizi ya semina, mimi nawaambia watu wengine, semina ni nzuri kwa ajili ya kuandaa ufahamu wako kwa ajili ya kongamano zuri lililopo mbele yetu. Lazima mtu aandaliwe kwa kupitia semina. Semina ni nzuri, itakuwa ya baraka, inakusogeza kwenye kongamano zuri la maombi, kwa sababu huwezi kuingia tu bila kuandaliwa. Lazima uandaliwe ndipo ujue kitu gani tunaanzia wapi kwenye maombi. Msogelee, usogelee uso wa Bwana.
Karibu sana mama. Tarehe 14 itakuwa ni Jumatatu, kwa maana ni sio siku ya kazi. Kwenye tafsiri ya ulimwengu ni wanasema ni Nyerere Day, lakini kwetu huenda ikawa ni Kristo Day.
Ndiyo, yeah.
Ninatamani useme na wakina mama wengine juu ya hii siku,
Kwa kweli ni siku ya ajabu kama sisi tulivyotunukiwa wakina mama. Mungu ametupendelea kwamba mkawaite wanawake waombolezaji. Sehemu nyingine nasema nipate wapi wanawake waombolezaji. Kwa hiyo sisi kama wakina mama, na nitawaambia na wakina mama wengine wakaribie kwenye kongamano hilo, kwa sababu linatuhusu zaidi sisi wamama kuomboleza, kulia, kwa sababu ndio Mungu ametutunuku sisi. Hakusema wanaume wala nani, alisema wanawake wanaojua kuomboleza.
wanaojua kuomboleza.
Sisi ndio na yaani na tarehe 14 hiyo tumejiandaa kuomboleza kwa kumaanisha kabisa.
Na tarehe 14 mmejiandaa kuomboleza. Kwa tunategemea wakina mama mtakuwa wengi sana.
Yaani hilo sio la kuuliza, wanawake tutakuja kwa kumiminika kwa wingi kabisa, kwa sababu tuna kiu taifa letu likae vizuri na kazi ya Bwana isimame.
Tunashukuru mama, Mungu akutunze kwa ajili ya ufalme wake.
Amen. Amen. Amen.
Karibu sana, asante,
Amina sana baba. Nawatakia maandalizi mema.
asante.
Asante sana.